Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ukisema cha nini wenzako wanasema utakipata lini. Kulikuwa kuna tetesi bwana huko mitandaoni kuhusiana na Clatous Chama, mchezaji huyu kutoka Simba Sports Club. By the way, ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba kiwango chake kimeshuka kwa sasa hivi, na watu wakafika mbali zaidi na kusema kwamba kuna namna ambayo inafanyika kwamba kuna watu wanamnyemelea kwamba aende kwa watani, ikiwa inamaanisha Young Africans. So watu wengi sana wamejiuliza kwamba itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Sasa unaambiwa kama wakithubutu kumwacha Chama kwa kusema kwamba labda ameshuka kiwango, basi hiyo ndio tiketi ya kukimbilia Jangwani, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Na uzuri zaidi, mzee wa zandani kabisa Ricardo Momo, kuna uchambuzi ambao ameupata kutoka huko chini kabisa. Mimi sitaki nimalize utamu bwana, na kuachia yeye mwenyewe hapa amalize jinsi gani ambavyo inaendelea. So kuwa nasi karibu hapa, sikiliza sauti ya mnyama mkali mzee wa zandani kabisa Ricardo Momo kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Chama pale Msimbazi. Huyu hapa, msikilize.
Na Momo, naamini haya maneno umeyasikia na yanazungumzwa sana na hususan na mashabiki na baadhi ya wadau wa soka kwamba Chama amekwisha.
Yes.
Ili unakubaliana na hilo?
Unajua kuisha kwa mchezaji itategemea na pala alipo. Mfano kama Liverpool.
Kwamba ndio anaelekea ukingoni sasa.
Ya, Chama, unajua ukimtazama Chama kashahudumu sana Simba.
Ndio. Ndio.
Kafanya vitu vingi sana kwenye klabu ya Simba toka 2018 mpaka na 23. Kwa inawezekana ikawa akamaliza kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Chama mzuri, lakini bado kuna sehemu akaenda ile huduma yake watu wakahitaji zaidi. Si unaona vizuri? Sasa kwa afya ya timu, kwa afya ya timu ilivyo mara nyingi sio kila anayeachwa kwamba ni mbovu.
Yeah.
Kuna nyakati za kusonga mbele zinaitwa nyakati za kusonga mbele, yani kwamba kuna wakati sasa mnaangalia kwamba hawa tuko mbona, unajua si malengo kwamba lengo ni labda mfike nusu finali au lengo mwe mabingwa Afrika, si ndio?
Mbele.
Lakini hao mlikopo nao wamepambana, mnaona kuna hatua fulani mnafika, yani kila mwaka kuna hatua fulani mnafika. Maana yake sasa kwa lengo mnalohitaji nyinyi pengine halipo kwa hawa. Chama nzuri. Sasa maana yake unapomtoa mtu kama Chama umlete sasa zaidi ya Chama. Umeona maana yake hapo? Kwa hiyo ni gharama nyingine. Haina sasa uwezi maana kumleta zaidi ya Chama, bora ubaki na huyo Chama tu. Sio umeelewa vizuri?
Patamu hapo.
Ndio maana yake sasa. Maana unapomtoa mtu mfano hai, mfano alikuwa Emmanuel Okwi. Alikuwa hapa Tanzania atuchezea Shala Masharubu. Kwa sababu alikuwa akiondoka aji kama Okwi. Wanakuja wana Okwi rudi. Shamba mzuri.
Yeah.
Kwa maana yake, maana ya kusafisha, lete kitu ambacho kilichoondoka tu akikumbuki. Mfano hai leo hii kama Liverpool wameuza viungo wengi msimu huu, si ndio? Lakini kaja Szoboszlai huyo, kaja Mac Allister, nani anamkumbuka Ederson sasa hizi? Shamba mzuri, ama nimkumbuka Ederson tena na lakini angekuwa amekuja tena miogo. Sasa bora yeye ndo kaka. Mara mia kapteni yetu yeye ndo angekuwa. Shamba mzuri. Sobo huyo mwenyewe sasa ayojua alisema Szoboszlai anaitwa. Kwa hiyo maana kufanya mabadiliko kunatakiwa ulipotoka na unapokwenda upige hatua kubwa.
Yeah.
Isiwe level ile ile ama isinaniliwe. Amuwezi bado binadamu yule. Yaani yule tena yule unajua ule triple ukijengea mazingira triple C mazingira akutana na kikosi ambacho kina vijana ambao wanapiga kazi kweli na yeye awepo ambaye bado mtamu.
Ila kuna kiongozi mmoja wa klabu kubwa anamkubali kweli kweli.
Na sio namkubali na labda unataka ni unichokonote kuna sehemu niende na mimi sitaki kwenda sehemu muda wake bado. Chama niende kwenye timu ya vijana mbona anacheza vizuri tu. Kuna mwana mbovu, mbona juzi kaingia kwa shule aliyoifanya. Kuna wakati mnapoteza maboya tu, mnaambiwa mzee ili mwache afu uone. Watu wamemchukua Hansi, ushinde kumchukua Chama. Una malaria ni.
Kosa kama hilo waliwahi kulifanya Azam.
Hiyo bro.
Wakajichanganya, walivyojichanganya tu wakajaa kwenye 18.
Bro, wewe ukimwangalia Chama unamuona? Kuna wakati mnapoteza maboya tu. Wazee. Kwa nini ni wote waonekane Chama kama mzee?
Na huyo kiongozi alikiri hadharani kabisa.
Waonekane Chama mzee.
Chama mzee nani kasema?
Timu tu, unajua kuna wakati
Afu ila mzee wa Kuderu una siri sana. Kumbe kuna bango lake lilitengenezwa bana.
Kwenye moja ya klabu, bango kubwa.
Mimi nasema tena, narudia tena. Narudia tena kauli yangu hii, kama wananisikia viongozi wa hiyo klabu yake, mashabiki wananisikia. Yule sio mzee. Timu yao itengeneze tu vizuri. Waitengeneze?
Na Saido
Si kama unavyoona Liverpool sasa hivi timu yetu tulivyojenga. Salah vipi? Anaonekana vipi? Si kama chibui tu. Timu yao itengeneze vizuri, wapunguze wazee, weke vijana wa kazi. Chama bado mtu ambaye mimi niko vizuri. Sasa wanengeneke muone mzee wamwache. Sipo juu ya Chama.
wajichanganye.
Wanengeneke sasa, wajichanganye, wamwache Chama, afu uone anaenda wapi. Yaani wanengeneke.
Sasa mbona unawatisha? Si mipango Momo, mbona unawatisha Momo?
Kwanza Chama mkataba wake, kwanza Chama mkataba wake ulikuwa mpaka mwaka mmoja.
If pale operation punguza wazee, ndio hiyo operation, sio acha Chama. Punguza wazee, ushauri maana yake.
Kuliko kumtoa Chama bora kumtoa kiongozi mmoja pale.
Hebu ngoja mfano hai. Aucho vipi? Vijana.
Kuliko kumtoa Chama Momo, kuliko kumtoa Chama
Sasa mfukuze mzee Aucho fuone, utabaki na nani? Kwa masiara nini wewe? Kumbuka wow.
Momo, kuliko kumtoa Chama, sawa?
Masiara.
Kwamba unasema ni mzee.
Pale operation punguza wazee.
Toa kiongozi mmoja pale. Bakisha Chama.
Nifahamu vizuri. Simba anatakiwa kufanya operation punguza wazee. Hiyo waifanye, sio hata Chama.
Ndio.
Si umeelewa vizuri?
Unaeleweka?
Punguza wazee.
Umesomeka zingizi una baya, umesomeka.
Weka vijana, Chama baki. Ufahamu sana. Mimi nakwambia kweli, naulia maneno yangu. Watu wamemchukua Hansi, washindwe kumchukua Chama, mshanielewa hapo.